Tanzania na wa Zambia, huku akipiga marufuku watendaji kuwabugudhi wafanyabiashara.
Kwa watendaji
Na maofisa wote mnaohudumu kwenye kituo hiki cha mpakani, wote wa Zambia na Tanzania, acheni kuwabugudhi wafanyabiashara na wasafirishaji. Narudia, acheni kuwabugudhi wafanyabiashara na wasafirishaji. Msisababishe urasimu usio wa lazima wala kujenga mazingira ya rushwa. Mtambue kwamba macho ya serikali zote mbili yanawatazama. Wacheni wafanye biashara, watajirike. Hilo ndio lengo langu na ndio lengo la Mheshimiwa Rais Lungu wa Zambia.
Kwa upande wake, Rais wa Zambia Edgar Chagwa Lungu amesema katika kipindi kifupi cha majaribio, kituo hicho cha huduma za forodha kimeongeza ufanisi wa uvushaji mizigo kwa zaidi ya asilimia 90.
Therefore, our coming together today to facilitate the implementation of the one-stop border will work towards improving competitiveness of the corridor and increasing trade volumes for our two countries.
Kwa hiyo kuja kwetu hapa leo ili tuweze kutekeleza mradi huu wa kituo cha pamoja mpakani itasaidia sana katika kuongeza ushindani wa ushoroba huu na utaongeza kiwango cha biashara kwa nchi zetu mbili.
The one-stop border post will significantly reduce the time spent at the border from the current average of 4 days to 1 day.
Kituo hiki kitasaidia sana kupunguza muda ambao watu wanakaa mpakani kutoka siku 4 hapo mwanzo hadi siku moja tu.
In addition, the operation of the one-stop border facility will allow for synchronized border procedures, which will ultimately promote border coordination, making our shared border smart and efficient.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango naye ameeleza kuwa kupitia kituo cha Tunduma Nakonde OSBP makusanyo ya mapato yataimarika zaidi, huku akiungwa mkono na baadhi ya wadau wa biashara.
Hiyo kituo hiki kinapozinduliwa rasmi siku ya leo, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie wizara yangu na Mamlaka ya Mapato Tanzania tunakuahidi kwamba tutatumia kituo hiki kukusanya mapato zaidi, na kwa dhamana ulionipa kuhakikisha kwamba tunatumia mapato haya kwa ajili ya maendeleo ya wananchi waliokuchagua kuwaongoza.
Sisi kama Wanasongwe tumefarijika sana kwa nchi hizi mbili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi ya Zambia, kuungana pamoja kwa ajili ya kujenga kituo hiki. Zambia nao watapata mapato na Tanzania watapata mapato. Fedha nyingi sana zilikuwa zinapotea holela holela kwa sababu kulikuwa na mwingiliano sana wa biashara ambazo sio rasmi.
Nimeridhika na hotuba pia ya marais wote wawili wamejaribu kuzungumzia hali halisi ya ushirikiano, lakini pia wameasa wananchi wa pande zote mbili waendelee kushirikiana. Mimi nimekisikia kwenye hotuba hii ni kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo ni lazima walindwe na wawekewe utaratibu mzuri ambao unaweza ukawasababishia wakafanya biashara vizuri. Lakini pia Mheshimiwa Rais wa Zambia amesema kwamba wanaamini kabisa kwamba nchi hizi zinajengwa zaidi na watu ambao wana kipato cha chini.
Mapema asubuhi, Dr. John Magufuli ameweka mawe ya msingi katika miradi ya barabara ya Mpemba Isongole kilomita 50.3 na ujenzi wa hospitali ya wilaya Tunduma, ambapo mbunge wa jimbo la Ileje Janet Mbene amewasilisha ombi maalum la kujengwa forodha mpakani mwa Tanzania na Malawi ambalo limekubaliwa.
Mheshimiwa Rais, nataka kuomba jambo moja kuwa sasa, kwa sababu hii barabara inaenda kutufungulia mpaka na Malawi, tunaomba sana kituo cha forodha kijengwe haraka pale Isongole, kwa sababu tayari TRA walishachukua eneo na wako tayari kulijenga.
Na mimi nakubaliana na Mheshimiwa Janet kwamba sasa Wizara ya Fedha wakajenge kituo cha forodha kule na waanze process mapema. Hii ndiyo faida ya miji iliyo karibu na mpakani. Magari yatatokea Tunduma na magari yatatokea pale Isongole. Watu hawa wote itakuwa ni biashara.
Wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili Uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.